Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, kipindi mbele yako ni Sport Kitaa. Tutakuwa na mashabiki wa Simba na Yanga eneo hili la Tazara. Watakwenda kuzungumzia kwa upande wa dabi kwamba dabi ipo au haipo. Kumekuwa na mvutano wa hapa na pale, Yanga na Simba, Yanga na TFF. Mpaka leo mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na Yanga na wadau wa michezo wote Tanzania hawaelewi kama dabi ipo au haipo. Mbele yangu ni mashabiki wa Simba na Yanga ambao watakwenda kuzungumzia wao wanafikiri kwa upande wao wanakwenda kushuhudia dabi au dabi inaweza ikaota mbawa. Habarini za mchana. Nina ubaya ubwela na wengine wanasema safi sana. Kwa upande wangu nianze na mzee wangu hapa. Mzee wangu, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Unafikiri wanasema kwa klabu yako ya Yanga na wanachama na uongozi wako kwa ujumla, umesema hapo kesho kutwa tumebakiwa ni siku moja tu ya kushinda kesho kwamba dabi ipigwe Simba na Yanga. Wewe unazungumziaje, dabi ipo au haipo?
Dabi haipo.
Unafikiri ni kwa nini?
Uongozi wa TFF ni mbovu ambao sisi hatuwezi tukauvumilia kwa miaka yote, wanatuvunja nguvu sisi tunashindwa kucheza mpira.
Unafikiri ubovu wao uko sehemu gani?
Ubovu wao uko kwa uongozi wao, hawana kamati nzuri ambayo inaweza kufanya maadili wa kwamba sisi wachezaji tuwe na morani wa kucheza. Timu ndogo tunazionea, wanabebwa wakubwa Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi hapa tumeona iwe wazi ili tuangalie kwamba kwa baadaye hata vilabu vidogo viwe na hamasa ya kucheza mpira Tanzania hii. Ligi wanasema imepanda, lakini tunaona sisi bado kwa sisi washabiki. Tena kingine utakuta sisi tunatoa vingilio, tunatoka sehemu mbalimbali, Mbeya, Zambia, Kenya, wapi, lakini dabi haichezwi. Kwa watu wanabaki na kinyongo moja kwa moja. Kwa hiyo tunataka sisi kama Watanzania tugome, TFF itoe, yani iwe na fundisho.
Ikumbuke kwamba walisema kwamba dabi haijachezwa kulingana na taratibu za kiusalama. Unafikiri hiyo sio sababu maalum ambayo inafanya kwamba mechi iliahirishwa hiyo Machi 8?
Ni sahihi kuahirishwa kulingana kwamba nini, wale wenzetu waliogopa kuingia uwanjani, sisi tuliingia, milango ikawa wazi tena, baadaye wakaanza kufunga milango wakati watu walishahamasisha kwamba watu waingie uwanjani. Sasa kitu cha kisumbua kwamba tarehe 8 tucheze kwa nini? Na nini kitu gani ambacho kifanya kwamba sisi tucheze tarehe 8? Ndio wajibia hao bodi ya ligi.
Asante sana mzee wangu. Mzee wa Yanga yeye anasema kwamba anataka kwamba uongozi wa TFF ujidhatiti katika kanuni na dabi wao kama Yanga hawachezi. Bwana, mambo vipi?
Safi vipi bwana?
Safi kabisa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi mnyama ubaya ubwela.
Sasa niko na mshabiki wa ubaya ubwela. Wewe unafikiri dabi ipo au haipo au itaota mbawa?
Mi kama kawaida dabi mi najua ipo, nyuma mwiko namtaka. Asitake visingizio vya kusema sijui kalienda kalirudi. Namtaka nyuma mwiko huyo. Kwa sababu anaanza kusingizia sijui nini na nini, anakimbia. Hizo ni sababu, anaogopa, wanamuogopa kumkaba Mpanzu bwana. Mr. Kagoma pale wanamuogopa. Hawa nyuma mwiko sisi tunawataka. Jumapili hapo tunajua sisi dabi iko pale pale. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwa ajili ya dabi.
Akiwa ni shabiki wa Simba, yeye anasema kwamba mashabiki na wachezaji wa Yanga Africans wanaogopa kumkaba Mpanzu. Vipi kwa upande wako? Basi nitasogea tena kwa huyu hapa. Mambo vipi?
Kwema kwema.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, kwa majina naitwa Bato ni Gerard Ongoli aka Kibegi, Bato Kibegi.
Bwana Baton, wewe unafikiri mechi ya dabi imebaki ni siku moja tu ya hapo kesho, dabi ipo au haipo?
Dabi haipo.
Unafikiri ni kwa nini
Sisi mechi yetu ishacheza tarehe 8.
mechi haikuchezwa Baton?
Sisi mechi ilichezwa tarehe 8. Tarehe ya dabi ilikuwa ni tarehe 8.
Na ndio siku ambayo sisi tulienda uwanjani tarehe 8. Sasa TFF na bodi ya ligi inabidi watueleze kwa nini walisitisha mechi.
Kumbuka walitoa sababu kwamba ni sababu za kiusalama.
Sababu gani za kiusalama? Ili mechi iahirishwe, timu pinzani aidha wao wamepata ajali au labda kuna wachezaji watano wana matatizo. Umenielewa? Walisitisha mechi kwa sababu gani? Simba hawana makosa. Simba waliwaingiza mtego bodi ya ligi. Bodi ya ligi wakaingia mkenge. Haya, hao bodi ya ligi asubuhi wakatamka mechi ipo, hakuna kipengele, watu waendelee kukata tiketi. Baadaye wakasitisha mechi. Ina maana kwamba walikuwa wanataka kupiga hela basi. Ni matapeli.
Ikumbukwe kanuni zinasema kwamba mechi yeyote kama endapo ikabainika hakuna usalama wa wachezaji pamoja na mashabiki, hiyo mechi inaweza kaahirishwa muda wote na saa yote.
Sasa kielelezo kipi ambacho kinasema Simba wachezaji wao walikosa usalama? Wachezaji wa Simba walikosa usalama gani?
Hawakusema upande wa Simba, walisema mechi kwa ujumla.
Haya,
Wewe nafikiri hiyo sio sababu kwamba ilisababisha kwamba hiyo mechi isipigwe Machi 8?
Hakuna usalama uliohatarishwa siku ya mechi tarehe 8, hakuna.
Na vipi kwa upande wako, nafikiri mechi itachezwa au haichezwi?
Mechi haiwezi kuchezwa. Sisi mechi tulishacheza tarehe 8. Hatuna mechi nyingine tena. Mbona tulishasema? Tuongee nini kingine? Mechi ilishachezwa tarehe 8, sisi hatuna mechi nyingine tena. Na sisi sio kwamba tunamuogopa sijui Mpanzu sijui nani. Mpanzu na timu ya Simba ni Mpanzu tu, wao wanaomuona Mpanzu tu. Haya, Mpanzu pale Yanga una Jobu, una Baka, una Aucho, anapita wapi Mpanzu pale?
Uende ukamkabe sasa. Uende ukamkabe sasa.
Sisi mechi yetu sisi tunafuata kanuni. Mechi yetu tulishacheza tarehe 8. Tulishacheza tarehe 8. Hatuna mechi nyingine ya kucheza tena.
Baton.
Tuogope nini?
Akamaliza mpira.
Uoni kwa maelezo yake hujaona kwamba hapo ni anaogopa ushere. Wanaogopa kuileta timu uwanjani kwa sababu ushere waishaona kijana pale kuna Mkwara, kuna Mpanzu. Sasa pale kati pale huyu mtoto anaitwa Kagoma. Wanaogopa kuleta timu uwanjani. Sisi dabi Jumapili tunaitaka, iko pale pale. Kwa vijana sisi tunawashauri tu wailete timu, sisi ngoma ipigwe, tuelewe. Mwali wetu tumtandue, basi kipengele kiiche. Ila wasianze kusema sijui kanuni kanuni kanuni. Kanuni walete tu timu uwanjani. Kanuni hizi watapiga piga. Hilo tu wameanza kutuletea tu siasa. Wanatuogopa. Umeona? Sisi tunawataka ndugu zetu, tunawashauri Jumapili leteni timu, ushaona? Sisi tunataka burudani bwana, ama mambo mengine mengine hayo achaneni nayo hayo. Sisi tunaitaka timu. Dabi ipo Jumapili hiyo. Sisi tunajiandaa kama mashabiki wa Simba, Jumapili sisi tunajua dabi iko pale pale.
Ubaya Ubwela wanasema kwamba mnaogopa.
Mimi nataka kuuliza, hiyo tarehe 8 Mpanzu alikuwepo hakuwepo?
Unasemaje?
Kagoma alikuwepo hakuwepo?
Hao walikuwepo ila kwa sababu ya kiusalama ushere, maana tuheshimu mamlaka. Mamlaka walitoa taarifa kwamba kuna nini? Kuna sababu za kiusalama, ndio maana waliahirisha. Wamepanga tena. Wenyewe wanasema hatuchezi. Hawachezi kivipi? Wanajipangia wenyewe.
Sababu zipi za kiusalama? Sababu zipi za kiusalama ambazo sisi tuliona kwamba kuna sababu za kiusalama zimesababisha mechi isichezwe? Watueleze.
Kusema ukweli mimi siwezi nikabishana na shabiki mwenzangu, maana sisi uongozi tunaheshimu sisi uongozi. Uongozi ukitamka sisi tunaheshimu. Ila sasa wenyewe kama hawaheshimu uongozi, na uongozi wamepanga hadi leo hii uongozi wanataja kwamba mechi Jumapili ipo. Kwa sisi tunasubiria tu mechi Jumapili. Maana wenyewe wakisema hawachezi, sisi tunasema mechi iko pale pale. Jumapili tu hapo tumejiandaa vizuri tu. Walete tu timu uwanjani. Ili ligi saizi inaelekea mwishoni, kuna ligi za huko nje huko zimeshaisha, na sisi tunataka tucheze dabi ili tuchukue ubingwa kiuhalali. Wasianze kusingizia kwamba hatucheze. Sisi tunataka waje tuwachape basi tumalize ligi.
Sisi timu uwanjani hatuleti. Kama wao ambao hawakuleta timu uwanjani na sisi hatuleti, kwa sababu hawakuleta timu uwanjani. Tukawafuata mpaka Bunju wakatukimbia. Umenelewa? Na sisi timu uwanjani hatuleti. Kama wao ambao hawakuleta timu uwanjani na sisi hatuleti timu uwanjani.
Bwana, ikiwa Ubaya Ubwela wenyewe wanasema wanamtaka Yanga uwanjani kipigwe ionekane nani mbovu. Sasa nirudi kwa mzee wangu. Mzee wangu wa Yanga, unafikiri kwa uongozi wa Yanga kwa nini usitumie busara siku ya kesho kutwa Watanzania na wapenda soka kwa ujumla washuhudie dabi ikichezwa? Wewe unafikiri kwa upande wako uongozi wa Yanga Watumie busara yote ile?
Sisi hatuwezi tukarudisha timu uwanjani kulingana kwamba nini? Simba kwanza ni mteja wetu, tumemfunga mara 4. Kwanza hatuna wasiwasi na Simba. Sisi na bodi ya ligi tu ndio tunadili nayo. Simba ndo kwanza hatumuongelei Simba. Simba ni mtoto kwetu. Tumemfunga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sisi ujuage kuna kitu. Kwani ni Yanga timu ni kubwa. Alafu vile vile tena tunaanza kudiscuss kwamba sasa hapa kuna kitu ambacho sisi kinatukera. Bodi ya ligi ni mbovu. Inachukua hela kwa wananchi, kwanza ni kikwazo. Mtu anagharamia. Mimi bado inanikwaza. Sisi hatuleti timu.
Mzee wangu, pamoja na kwamba kuwa bodi ya ligi imewakwaza na Watanzania na wapenda soka tunahitaji kushuhudia dabi. Wewe kwa upande wako unatoa ushauri gani kwa uongozi wako wa klabu ya Yanga Africans ikiwa chini ya Engineer Hersi?
Sisi walipe lile deni tunaodai ndio tutacheza timu. Walete wajiuzuru wale walipe deni ndio tunaingiza. Hii kikosi kipana Yanga jamani. Tukiangalia
Unafikiri hili deni limesababishwa na dabi kutochezwa au hili deni limeibuka lilikuwepo tangu huko zamani?
sisi hilo hatuwezi tukaelewa sana. Ila sasa tunajua kwamba sisi kikwazo chetu walete deni lile tulipe ndio kikwazo. Simba hatuna shida naye. Hata wakisema kesho, hata jioni tunakipiga. Ila walipe kwanza. Nguvu zetu, jasho letu. Ndio hiyo tunasema wana Yanga. Na hatuchezi, na hatuchezi.
Ikumbukwe TFF nao wamesema kwamba pesa yenu imelipwa, ni makubaliano baina yenu na ni makubaliano baina ya TFF na Yanga kuwa hiyo pesa italipa madeni ya sign fee.
Hapo tutacheza. Hapo tutacheza tena, patakuwa patampa na noga tu.
Inasemekana kuwa tayari hilo deni limekatwa juu kwa juu, yani kwamba mlikuwa mnaidai TFF ndio nao TFF wamechukua hilo deni juu kwa juu kulingana na ule ubingwa ambao mlikuwa mmeupata.
Sawa. Tunasema hivi TFF ni wauni kulingana kwamba nini? Mtu anapofanya kazi unamuonyesha hela, mnakata deni, sio ukate deni bila kujua yeye. Ndio uhuni huo huo.
Asante sana. Wewe shabiki wa Yanga, unafikiri hilo deni limeibuka baada ya Simba na Yanga kutochezwa au hilo deni ni propaganda?
Hilo deni lilikuwa toka muda mrefu. Umeelewa? Na kama TFF wanasema wamelipa, ina maana kwamba tunataka vielezo. Si vielezo vitaonesha mpokeaji na mtoaji. Bwana, mimi nilitoa vielezo vyangu ni hivi. Mimi nimepokea vielezo vyangu ni hivi. Kila kitu kinaenda na vielezo.
Na ikumbuke
Unakataje, unasemaje kwamba nilimkata juu kwa juu, nilimkata juu kwa juu, labda alikuwa anadaiwa hiki na hiki.
kwenye barua ya TF inaeleza kwamba ni makubaliano baina ya Yanga.
Hiyo ni barua, hiyo ni barua. Wanasheria waache wafanye kazi yake. Hiyo ni barua. Yanga ameandika barua, TFF ameandika barua. Kwa hiyo pakisha nyumbulisho tutapata jibu kwamba Yanga sisi ni waongo au TFF ni waongo.
Unaenaje kuwa dabi ichezwe alafu mambo mengine yaendelee hapo baadaye?
Dabi haichezwi. Yaani sisi tumeshasema dabi haichezwi. No dabi.
Asante sana mfuatiliaji wa channel yetu Tanzania popote ulipo. Nimtafute shabiki mwingine wa Simba, yeye anazungumziaje kwa upande wake, dabi ipo au haipo?
Dabi ipo.
Unafikiri ni kwa nini
Dabi ipo. Mbona wameshatangaza leo asubuhi dabi ipo? Ni ratiba ya ligi, lazima tukamilishe.
Hawa wanaokimbia inamaanisha mechi zingine wanacheza.
Dabi ipo.
Yanga wanasema hawachezi?
Kwenye dabi tu hawachezi.
Hawatacheza wao, sisi dabi ipo. Sisi tunawaambia dabi ipo. Kama wanazila wakatafute ligi yao.
Kama wanazira?
Wakatafute ligi yao. Sisi dabi ipo, wakacheze huko. Au waende
Shabiki wa Ubaya Ubwela anasema kama wanazira wakatafute ligi yao, lakini namuona dada anabishana hapa. Dada, unaweza ukasogea basi tukapiga mawili matatu. Naona amekimbia. Okay, hakuna shida.
Ipo. Mimi mshabiki wa Simba.
Wewe bwana unasemaje?
Mimi nasema dabi ipo tarehe 15.
Unafikiri kwa nini?
Kwa sababu tarehe ndio tarehe mwisho iliyopangwa hiyo kwamba dabi ichezeke hiyo tarehe 8 ilipangwa, lakini watu hawajaja uwanjani. Wakaibadilisha ile tarehe kwamba tarehe 15. Haya, tarehe 15 ipo, tunasubiri kwamba dabi ipo.
Mwana Ubaya Ubwela, ni siku moja imebaki, tushuhudie dabi. Hakuna vingilio vilivyotangazwa wala hakuna utaratibu wowote uliotangazwa na hiyo mechi. Unafikiri wanachama na wapenda soka wote wawe kwenye mstari gani au wawe wakaaje ili waisubirie hiyo dabi kwa hamu?
Kwa timu mwenyewe tunajua hajatangaza viingilio vyote mpaka sasa hii. Lakini pia TFF walisema kwamba wao ndio watatangaza kwamba viingilio vinaendaje, na pia mashabiki waliambiwa kwamba watunze zile tiketi zao walizokuwa wamekata mwanzo, kwamba waweza
Tutatumia zile zile.
Yaani kusema viingilio maana tarehe 8 wakati wameahirisha mchezo watu walikuwa wamekata tiketi. Kwa TFF wametangaza kwamba vile viingilio ambavyo walikata tarehe 8 ndo hivi wanaingia hiyo Jumapili hiyo ndio watu wataenda tu pale, kwa sababu walisema tunzeni tiketi zenu, wa kwenye simu wataenda kuonyesha tiketi zao, watu wanaingia. Viingilio mbona tulishalipa tarehe 8?
Na ikumbuke kwamba hivi karibuni baada ya saa chache TFF watatoa taarifa yao, na vipi wakitoa kwamba dabi haipo, kwa upande wenu mtaipokeaje?
Sasa sisi tunaiachia mamlaka, maana sisi sasa waliopanga ndo tunawasubiria watoe. Wakitoa hao sisi hatuna cha kubisha, ushaona? Kwa sababu
Na taarifa ambayo imetoka mwandishi wa habari, kama endapo hii mechi haitachezwa tarehe 15, Simba hawatacheza mechi yoyote nyingine. Hawatashiriki kabisa ndani ya ligi hii kucheza mechi kwa sasa. Na hizo ni propaganda za Yanga. Kwa sababu Yanga mpaka sasa hii habari ya pesa walikuwa wapi miaka mitatu?
wamezoea kubebwa hao.
Mwaka wa kwanza unacheza upewe hela, mwaka wa pili unacheza upewe hela, mwaka wa tatu unacheza upewe hela. Wao ni uhuni. Baada ya kuona tarehe zimesogea za dabi za kucheza mechi tarehe 15, wametafuta na maneno mengine ya kuyatengeneza ili wasicheze dabi. Sasa sisi tunawaambia hivi, tarehe 15 waje uwanjani. Na sisi tutakufika uwanjani.
Asante sana. Shabiki wa Ubaya Ubwela anasema kwamba wanachama na wa klabu ya Yanga pamoja na timu ya Yanga wanatafuta kichaka cha kujifichia. Nirudi kwa upande wangu wa shabiki wa Yanga, naona kweli kweli anahoji.
Sisi hizo pesa tunazodai TFF, hatujasema hizo tukipewa hizo pesa ndo tunacheza dabi. Hizo pesa ni kwa ajili ya kombe la CRDB. Tumesema tusipopewa hizo pesa hatuchezi tena lile kombe, kwa sababu toka tumechukua ubingwa hatujaipewa hizo pesa. Umenielewa? Hatuchezi, tusipopewa hizo pesa tutacheza kombe la CRDB. Dabi ni mambo mengine. Sisi mechi yetu tushacheza tarehe 8.
Shabiki wa Yanga, unafikiri mnavyosema kwamba mpaka mlipwe hilo deni, unafikiri kwa nini mpaka ikafika miaka mitatu? Ni una uhakika gani kwamba hizo hela kweli zilikuwa haziingii?
Nikuulize swali. Hivi wewe unaweza kuwa unafanya kazi kila siku hulipwe. Unaenda mtu unafanya kazi, umemaliza kazi anakwambia nitakupa. Unakuja mara pili unafanya kazi, nitakupa.
Unakubali vipi sasa kufanya kazi?
Mara tatu tena utaenda hivyo utafanya kazi na kati ya kulipa.
Unakubali vipi bado?
Lakini mbona ulishafanya kazi karibu mara tatu nzima hujalipwa mpaka sasa hivi unagoma?
Ndio, alikuwa anilipi. Ndio maana sasa hivi nimegoma siendi.
Sasa kwa nini hiyo ya mwanzo kugoma, ya kwanza ya pili kugoma?
Anipe kwanza hela zangu za nyuma. Madeni yatakuwa mengi, madeni yatakuwa mengi, hela zitakuwa nyingi.
Mbona sikiliza, ya kwanza umefanya hujapewa, ya pili umefanya hujapewa, mpaka ya tatu tena umefanya tena.
Hujapewa bado hujapewa kucheza kwa nini?
Hii sasa hivi ndio umebumburuka, ndio umepata akili au?
Nagoma kwa sababu madeni yatakuwa mengi, kwa sababu siwezi kufanya kazi
Kwani hapo nyuma madeni sio mengi?
hapo nyuma. Si alikuwa ananiahidi ananipa. Naona haniletei.
Amekupa ipi sasa? Mbona unasema ni matatu?
Naona aniletei, ni bosi wangu aniletei. Na ndio maana tumesema sasa hivi hatuendi kwa sababu tunaodai ya madeni yatakuwa mengi.
Sasa kwa hiyo maana sasa hivi nimepata akili kwamba nimedai madeni mengi ndio nimefungwa sasa hivi.
Siwezi kuendelea tena niendelee kudai madeni, wewe namkopesha tu huyo mtu.
Kwa hiyo ukipewa madai yako huwezi bado huwezi kucheza ligi.
Kombe la CRDB nitacheza. Ligi tunacheza lakini dabi hatuchezi.
Dabi ucheza lakini ligi utacheza.
Shabiki wa Ubaya Ubwela na shabiki wa Yanga, niwaulize swali la kizushi kidogo.
Hatuchezi.
Shabiki wa Ubaya Ubwela na shabiki wa Yanga, ikumbukwe kwamba CRDB pamoja na mashindano ya ligi kuu yapo chini ya TFF, na mshabiki wa Yanga unasema kwamba nyie mtashiriki kombe la CRDB na kiongozi wenu atakuwa nani kwenye hilo kombe?
Kwenye kombe la CRDB, kombe la CRDB, kombe la CRDB tumesema tukilipwa pesa zetu tutashiriki. Dabi hatuchezi mpaka TFF watueleze kwa nini walisitisha dabi tarehe 8.
Na hapo hapo mwandishi wa
Na hawa Simba jana wameandika barua, wamesema na wao, wamesema Simba wameandika jana barua.
kumbushe subiri kwanza, tumkumbushe.
Simba wameandika barua, wamesema kwamba wao tarehe 15 sipocheza dabi na wenyewe hawachezi mchezo wowote.
Ni sahihi, si tarehe 15 ile ikipita.
Ehe, sasa kama wanavyosema Simba na sisi kama tarehe 8 ilivyopita Kama itakavyopita kwao tarehe 15 na sisi tarehe 8 ilipita hivyo tukasema hatuchezi tena dabi.
Wewe mbona unaongelea nyuma huyo dada njoo.
Haoni kwamba hamwezi mkakatwa pointi?
Wao imewauma sana, wao imewauma sana. Tukatwe point hizi, tupo tayari tusishiriki ligi, lakini hatuwezi kuchekea ujinga. Huu ujinga tukichekea leo utaendelea miaka yote.
Shabiki wa Yanga yeye anasema wakate pointi, wako tayari kushiriki ligi na
Ndio mengi wenyewe walisema hivi, umesikia?
Ndio napo
Kombe la
Ndio mengi wao walisema tutatoa jibu.
za nyuma.
Sawa. Mpaka sasa hivi jibu haijapatikana, ila wanaanza kupanga tarehe.
wakati huo viongozi akiwa nani? Akiwa kiongozi nani wakati huo?
Sasa jibu ambao walisema kwamba tutatoa jibu, jibu liko wapi?
Wakati akiwa kiongozi nani? Wakati tunakubali kucheza CRDB, kiongozi akiwa nani?
Sawa.
Wa bodi ya ligi.
Ndio nisikilize.
Jibu walisema tutatoa jibu, walivyogomea tarehe 8 hiyo. Wakasema jibu tutatoa. Sasa jibu liko wapi?
shabiki okay. Nikiwa hapa kwa mzee wangu nikuulize swali la kizushi kidogo.
Sawa sawa.
Na kwa mfano pale nyumbani kuna watoto na vipi mtoto akakosea au yani baba akakosea, kwa hiyo mtoto anatakiwa kumwadhibisha baba au mtoto anatakiwa kufata lile baba analotaka kusema ili kulinda heshima ya baba?
Baba kama nampiga mama, sasa mimi mtoto nimekuwa nitachekelea tu upumbavu. Lazima nitamwambia ili kwamba simpige mama, ili kwamba maisha yaende.
Utamwambia ila utafuata taratibu.
Baba hawezi kumuomba msamaha mtoto.
Taratibu nitafuata, lakini taratibu ndo kama hizi nimefuata.
Ndio mwingine ya shabiki wa Yanga hapo.
Mfuatiliaji wa channel yetu, niko na dada pamoja na kaka hapa. Sijajua dada yangu ni shabiki wa timu gani. Kwanza unaitwa nani?
Agatha Kasongo.
Agata
Kasongwa.
Kasongwa.
Kasongo.
Ni shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans. Wewe kwa upande wako watu tuko tayari tumejiandaa kwa ajili ya kushuhudia dabi. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje hili? Na hakuna chochote kilichozungumzwa na mamlaka kuhusiana na hiyo mechi ya hapo kesho kutwa.
Yanga tumeshaongea hatuchezi na hatutaileta timu uwanjani.
Unafikiri kwa nini
Tunafikiri kwa nini? Hatuchezi, hatuwezi tukaileta timu uwanjani mpaka tunataka viongozi wa TFF wajiuzuru, viongozi wanne.
TFF wajiuzuru?
Viongozi wanne.
Na vipi wakijiuzuru? Mpo tayari kucheza?
Tutacheza, tutacheza.
Na swali la kizushi dadangu, kwa mfano uko nyumbani pale mtoto amemkosea baba, mtoto amemkosea baba, mtoto natakiwa kumwadhibisha baba au mtoto natakiwa kufuata taratibu za baba?
Amekosea. Tukienda kihivyo basi inamaanisha mpira hautafika mbali. Tutakuwa tunaangalia kwamba mkubwa ni nani na nani na timu gani nani. Yaani hapo tunatakiwa tusiweke mkubwa ni nani na nani ni nani. Wote tu kwenye usawa.
Na ikumbuke kwamba TFF wao walidai kwamba mechi haikuchezwa kulingana na hatua za kiusalama.
Hatua za kiusalama, kwani yana Dar es Salaam Young Africans ya kuingiza timu uwanjani? Aliingiza timu uwanjani, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga walikuwa wameingia uwanjani. Timu gani haikufika uwanjani?
Ya, lakini timu zote zilifika.
Simba hakufika uwanjani.
Ya,
Baada ya mechi yani ilikuwa mechi imeshaandaliwa kabisa. Alafu baada saa ilikuwa kama bado masaa mangapi TFF inakuja mawili, TFF inakuja kutangaza kwamba mechi imekuja imeahirishwa.
masaa kama mawili matatu hivi.
Unadhania nani atakuwa amekula hasara zaidi hapo?
Kumbuka sheria za mpira wa mguu zinasema kwamba kwenye sheria za mpira wa mguu ikitokea mahala popote mechi inatakiwa kuchezwa ikaonekana kuna hatua za kiusalama haziko vizuri, mechi inahitajika kuahirishwa muda wote na saa yote ile. Na TFF wakaja na kigezo hicho kwamba tumeiahirisha hii dabi kulingana na hatua za kiusalama, yani usalama haupo 100%.
Inamaanisha kwamba wewe zilitolewa sababu gani? Kulikuwa na sababu zenye mashiko za kuifanya TFF iahirishe mechi.
Wamesema hatua za kiusalama.
Hatua za kiusalama kunatakiwa kuwa na sababu maalum kwamba hatua za kiusalama ni kitu fulani na kitu fulani, lakini hazikuorodheshwa. Na ndio maana mashabiki wa Yanga tunasema hatuchezi.
Na
Inaonekana TFF inaibeba Simba. Kwa sababu Simba wamekuwa tayari kucheza, wanailazimisha Yanga ingie uwanjani icheze. Sisi mashabiki wa Yanga tunasema Yanga haiwezi ikacheza na hatuingii uwanjani.
ushauri wako kwa kiongozi mkubwa, rais wa Yanga engineer, unafikiri hawezi akatumia busara watu tushuhudie burudani, watu wakimkaba Mpanzu pale aoa, ili kelele huku mitaani kila mmoja aseme yupi bora kuliko mwenzake?
Hatuchezi na asiingize timu uwanjani. Kama wazee wa Yanga walivyosema, na hata mashabiki tunarudi kusema vile vile hatuchezi na hatutaingia uwanjani.
Kumbuka mmeifunga Simba mara 4 mfululizo. Sasa mnaogopa nini?
Hata hii hatuna tunachoogopa, ila tunataka haki yetu, haki yani sheria itende haki yake.
Sheria itende.
Itende haki yake. Yani isipendelee upande mmoja. Kuwe na usawa, huku kuwe na usawa na huku kuwe na usawa. Isibebe upande mmoja, kwa sababu sasa kama sasa hivi Simba ipo tayari kucheza, Yanga haipo tayari kucheza, kwa hiyo inalazimisha kwamba Yanga analazimisha wacheze uwanjani, aingie kilazima, haiwezekani.
Kwa nini Simba wakumlazimisha siku ile ingie uwanjani?
Wakati kulikuwa na uwezekano Simba kumwambia siku ile aingie uwanjani, kwa sababu watu walikuwa wameshalipa na viingilio. Hadi mashabiki wanapata na ajali, mashabiki wanakufa, watu wanatoka Dar es Salaam wanakuja kumzika mashabiki Mbeya, wanakuja kumzika shabiki Mbeya, bado mtulazimishe mechi tucheza. Rais amesema kitu kilicho sahihi kabisa, asiingize timu uwanjani na hatuchezi, ndo kauli mbiu yetu mashabiki wa Yanga.
Bwana, dada anasema kwamba hatuchezi ni kauli ya wanayanga. Sasa kwa upande wa onyo lao kwamba endapo mechi itasogezwa tarehe nyingine hawako tayari kushiriki. Nipate maoni kwa mshabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo tuwaambie nini wale wanaotutazama na wale wanaotushuhudia hapa kwenye channel yetu pendwa ya Digarts Media. Tuambie kwamba waendelee kujipanga kwa ajili ya hiyo mechi au waendelee kukaa majumbani, hakuna mechi.
Kwanza mimi kwa wangu mimi, sawa, itakiwa viongozi wa Simba na Yanga wakae pamoja, walijaji ni wapi tunafeli. Na ukiona mtu mzima analia ujuage kuna jambo ambalo limemsihi kwamba aanze kulia. Kwa hiyo inatakiwa wakae Simba na Yanga na bodi ya ligi kidogo, yani viongozi wa nani hilo wanaitatua, make ni watu wazima wana akili timamu, watalijenga. Na mpaka hapo naona kuna kitu ambacho kimewasumbua sana wana Yanga.
Sasa ikumbuke kwamba hawajalijenga bado na siku ya dabi imefika. Unawaambiaje sasa wale wanaotutazama kwamba waendelee kukaa nyumbani siku ya Jumapili kama dabi haipo, au waendelee kujipanga na ambao wanatoka mikoani mbalimbali waendelee kusafiri kwenda Dar es Salaam kushuhudia dabi, au waendelee kukaa nyumbani huko huko?
Mimi nasema hivi, wale viongozi Simba na Yanga naona ni watu wazima, ndio lazima wafike sehemu wakae, walijenge suluhisho watapata, kulingana kwamba hiyo ni jambo la kawaida tu. Ndio wengi wanasema hata mkikosana watu mkikaa pamoja, mbona mnalijenga? Ila sasa kulingana wale wamewakwaza bodi ya ligi, hawana shida na Simba. Simba haina tatizo lolote, ila tunataka sisi wale viongozi wa ligi, bodi ya ligi hapo ijitambue kwamba hili kosa isirudie tena. Bado mpaka marefali wetu hawa hawako vizuri, bado wanatukera sisi hata washabiki tulioangalia. Tunapanda nani safari kwenda Dar es Salaam, utakuta kitu hakieleweki kabisa.
Sante, huyo ni mzee wa Yanga, yeye amekaa kwenye pointi ya kwamba uongozi wa Simba na Yanga pamoja na TFF ungekaa pamoja ili kumaliza tofauti zao. Lakini nihamie upande wa pili, Ubaya Ubwela. Kwa upande wako, watu tunahitaji kushuhudia dabi na wengine wako mikoani wanahitaji waende wakashuhudie dabi. Unatoa ushauri gani kwamba waendelee kubaki nyumbani mpaka pale TFF watakapotoa utaratibu wao, au waendelee kupanda magari na kwenda kushuhudia dabi?
Toa sasa hivi hivi. Dabi ipo, tutaenda, wakwenda ende, twende tukaangalie dabi. Wana Simba wote tukaangalie dabi, dabi ipo. Ndio jibu langu.
Na wewe unasemaje?
Dabi ipo.
Dabi ipo. Shabiki wa hatuchezi.
Mimi nasema dabi haipo. Na kama dabi ipo, maanake hiyo dabi atacheza bodi ya ligi, TFF na Simba. Kwa sababu kwanza hata saizi shabiki atakayetaka kwenda uwanjani aende tu, na sijui ni uwanja gani, hata uwanja hujaandaliwa. Refari hajaandaliwa. Sasa sijui ataenda uwanja gani.
Wanasema uwanja ni Benjamin Mkapa. Sasa
Sema nani?
mzee wa hatuchezi, tuna mashabiki toka mikoa mbalimbali, kuna wengine wanatumia siku 2 mpaka 3 kusafiri ili kushuhudia dabi. Sasa unatoa ushauri gani? Waendelee kukata tiketi, waende uwanjani wakashuhudie, au wakae nyumbani?
Atakayetaka kukata tiketi akate, kwa sababu ameshaambiwa hatuchezi. Kwa hiyo atajua yeye ataenda uwanja gani, maana tiketi tunauza sisi. Haiuzi TFF, na bado hata hatujachagua hata uwanja. Refari hajapangwa. Kwa hiyo atakayetaka kwenda aende, lakini asije akalalamika akasema kwa nini mechi haijachezwa, kwa sababu taarifa ilishapewa.
Asante.
Na kama mechi ipo maana atacheza Simba na TFF na bodi ya ligi.
Shabiki wa hatuchezi yeye anasema atakayetaka aende, asiyetaka asiende, ili kuepusha gharama zingine mbalimbali kwa ajili ya kuingia hasara. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye upo live pamoja nasi kupitia hapa hapa Digarts Media, ikiwa ni Sport Kitaa. Kulikuwa kumechangamuka kweli kweli hapa Tazara, na asante sana, mbarikiwe sana mashabiki wa Simba na Yanga, big up, mmetisha, mko vizuri. Basi tujiandae kwa ajili ya kushuhudia dabi au tujiandae kwa ajili ya kula mtoli. Kama dabi itakuwepo basi tutaenjoy, kama haitakuwepo basi tutasikia mengi. Asante sana na ubarikiwe wewe unayefuatilia chaneli yetu pendwa.